Usilale mpenzi wangu.
Baby, unakaa na watu mtaa?
Katika watu na utasema mtu basi.
Utaanguka.
Hey, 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 hey. Hey. Nenda.
Mbona unaniuliza hivyo kama nani yani? Kumbe mimi naenda wapi?
Unaishi na watu.
Sha. Katika
Sina kuuliza unaenda wapi na huyu? Hivi hivi wewe. Wewe utabadilika lini lakini? Mimi nimekaa hapa nakusubiria. Mimi najua mke wangu labda amepatwa na shida yoyote, afu unakuja umelewa, afu unakuja tena na mwanaume. Mimi unanichukuliaje lakini?
Ngoja kwanza nikupe. Ngoja kwanza.
Nikuokotee mawe.
Wewe, ngoja kwanza nikuulize. Hivi kati ya mimi na wewe, nani mwanaume humo ndani?
Mimi hapa.
Anachekesha. Sio ndo mwanaume. Nani analipa kodi humo ndani?
Kwa hiyo kama silipi kodi ndo anakuja na mwanaume ndani?
Alipe kodi. Mbona anakuwa na hasira hasira?
Hebu na wewe nyamaza, na unaongea nini wewe?
Achana naye wewe. Mimi ndo na uwezo wa kufanya chochote chochote ninavyojisikia, nije na wanani, mwanaume, mwanamke, mwembamba, mnene, wa haikuhusu, uchangie hata mio ndani. Unajua nani analipia?
Baby. Huyu ana hasira au ndo alivyozaliwa?
Achana naye wewe.
Wewe na unaongea nini na wewe?
Tushishe sisi wanaume tulale. Pisha. Pisha wanaume tulale. Sawa. Tulale sisi.
Hebu wanaume tukalale. Sogea tukalale kwenye kochi.
Toka, si wanaume tulale hapa.
Wanaume. Wanaume. Sogea hapa.
Njoo tulale mpenzi wangu.
Sidhani kuogopa.
Tulale mpenzi wangu.
Baby, unakaa na watu mtaa?
Sawa. Katika watu na utasema mtu basi.
So watu.
Achana mpenzi wangu. Hapa panatutosha kabisa.
Hakuna kitu kibaya hapa duniani kama shida. Kila siku shida, shida.
Mpenzi wangu umelala vizuri?
Nimelala vizuri. Ah, amani. Kuna hakika hapa nyumbani kwako. Baby. Sio kama tumelala kwenye nyumba ya watu. Acha kulia bwana. Sisi hatujafa, tumelala tu hapa. Kama tumelala unalialia hiyo. Ukifa si utazimia. Yatima wewe.
Wewe shahayo takusumbua akili.
Kuze kulala. Ah. Ah. Yananiuzi. Wanawake mkalale jikoni, wanaume tumelala kwenye kochi sebuleni. Wanaume. Ah. Na uhakika hapa ni kwako baby. Tuje tukawa tumelala guest au tumeingia kwenye nyumba za watu.
Na asubuhi. Shikamoo kaka jambazi. Unasikia? Hapa tumekuwa tuko wanaume wawili hapa. Hebu bwana nikwambie tu ukweli ndugu yangu. Unajua mwanamke anakudharau sana. Wenzako eti unajenga nyumba, wewe unajenga kichwa. Wanapaka rangi nyumba, unapaka rangi nywele. Kwa hiyo eti anasemaga ukaishi kwenye nywele zako. Kama ukiona unakaa hapa muda mrefu hapa ndani, jua ni mimi nakuteteaga kule tunapokunywa bia. Na leo anasema muache kijana wa watu, labda ni yatima au kuna siku tu hazifanani utakuja utajipata na wewe. Ila ukomesha dharau wewe tafuta tu, tafuta hela. Sasa Sala ameamka. Ameamka Sala yuko macho, mkali huyo Sala. Alafu mimi hapa nataka niende nyumbani sasa hivi. Wazazi wangu wananitafuta si ajabu na wadogo zangu. Niondoke nikiwa na mwili na roho yangu vyote viko pamoja. Mimi sitaki shari na wewe na ugomvi. Ngoja nipite kaka jambazi niondoke zangu nyumbani. Ah, ni roba. Sawa. Sawa. Namalizika huko.
Wewe vipi? Mwache ndio. Ha? Una shida gani?
Shamtoboa nyonyo huyu. Ah.
Hujaumia mpenzi wangu?
Nimeumia lakini sio sana.
Una shida gani? Yaani mgeni wangu anakuja wewe unajiamulia tu kumkunja kunja mgeni wangu eh?
Wewe mjinga ni?
Hujaumia mpenzi wangu?
Sijaumia.
Hebu pisha mgeni wangu apite bwana.
Alitaki kuambiwa ukweli, tafuta hela. Mfanya mkali kumbe lipole tu. Shetani.
Wewe kama unataka kudili dili na mimi. Sio unadili na wageni wangu. Sio unaelewa. Tafuta hela nini kuheshimu. Bila pesa hamna kuishi mjini hapa.
Unajua kwa sasa hivi hali yangu sio nzuri. Sina maana kama naumwa, hapana, ila siku za kuishi humu ndani kwangu zinahesabika. Ila usimwambie dada yako chochote kile.
Kwa nini unasema hivyo?
Dada yako amenionyesha kiwango cha dharau ambacho sijawahi kukiona. Nimesema hivyo nikiwa na maana. Jana dada yako amemleta mwanaume humu ndani na tumezozana sana. Ni kitu ambacho kimeniumiza sana mimi. Sasa panapoelekea mwenye maumivu zaidi ni mimi na sio yeye. Kitendo cha yeye kumleta mwanaume humu ndani ni kiwango cha dharau cha hali ya juu. Humu ndani kumekuwa kama jela, nyumba imekuwa kama kaburi. Kwangu ni mateso kila siku. Nimechoka.
Yaani unataka kumaanisha kwamba jana ameingiza mwanaume humu ndani?
Ndio maana yake. Hiyo ndio tafsiri yake.
Hata kama ni dharau, basi kazidisha.
Ni kitu ambacho kinanipa maswali mengi sana. Nimechoka.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa, sina kipingamizi. Kama mwanzo niliweza kumtetea mimi, alafu karudia makosa yale yale, mimi sina budi kukubali. Na kingine, mimi nimekuelewa shemeji, sitamwambia kitu chochote dada, amini hilo.